Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, watu wengi tumeweza kushuhudia sakata zima la mtangazaji Aaliyah, namna ambavyo kaka wa Diamond Ricardo Momo aliweza kutangaza mbele ya hadhara kuhusiana na mtangazaji Aaliyah kuolewa mke wa pili na msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia sio kawaida ebana, kaka wa Diamond tu aamue kuzungumza maneno kama hayo, huenda haya maneno yakawa na ukweli ndani yake. Lakini pia kama ambavyo tunawafahamu wasanii wetu hapa nchini Tanzania, mara nyingi sana wamezoea kufanya kiki, lakini katika hili swala tunaweza kusema moja kwa moja lina ukweli ndani yake, kwa sababu Ricardo Momo kaka wa Diamond hajawahi kabisa kudanganya kwenye mitandao ya kijamii, na jambo lolote ambalo amekuwa akilizungumza basi moja kwa moja hilo jambo ni lazima tu litatokea. Baada ya kuzungumza masuala hayo wazi kuhusiana na mtangazaji Aaliyah kuolewa na msanii Diamond Platnumz, bana, imekuwa ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wanaliongelea kwa namna ya tofauti tofauti, wengine wakiwa wanadai itakuwaje Zuchu awe na mke mwenzake, yani Zuchu pamoja na Aaliyah waishi katika nyumba moja, au Diamond ataamua kuwatenganisha nyumba, au kuna kitu gani ambacho Diamond atakifanya. Lakini ukiangalia namna ambavyo Diamond ameamua kufanya, kwanza kabisa amemuoa Zuchu mke wa kwanza, lakini kwa sasa hivi anakwenda kumuoa Aaliyah mke wa pili. Lakini ukiangalia kati ya Aaliyah pamoja na Zuchu, Aaliyah ndiyo mwanamke ambaye alikuwa wa kwanza kwa msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia kile kipindi ambacho Zuchu bado hajasajiliwa katika record label ya WCB Wasafi, basi Aaliyah alikuwa mpenzi wa msanii Diamond, japokuwa basi mahusiano yao hawakupenda sana kuyaweka katika media, hawakupenda kuyaweka katika mitandao ya kijamii, lakini Aaliyah ndiye ambaye alikuwa mwanamke wa kwanza kuwa na msanii Diamond kabla kabisa ya Zuchu. Lakini baadaye Zuchu aliposajiliwa katika record label ya WCB Wasafi, ni kama vile Zuchu alimnyang'anya Aaliyah tonge mdomoni, kwa sababu ukiangalia hakuna sababu yoyote ambayo ilipelekea Diamond pamoja na Aaliyah kuachana, lakini sababu kubwa ilikuwa ni Zuchu. Kama ambavyo tunafahamu wanaume bana, tamaa zimekuwa ni nyingi sana. Basi Diamond baada tu ya kuona Zuchu amesajiliwa katika record label ya WCB na akavutiwa naye, basi akaamua kuwa na Zuchu na akaanika kwenye mitandao ya kijamii, na mtangazaji Aaliyah akaendelea kubaki kama mpenzi wa siri. Na baadaye Zuchu alipofahamu, basi ilitokea mtafaruko mkubwa sana kwenye familia ya Diamond, na tulishuhudia bana Zuchu alileta noma sana mpaka Diamond kufikia hatua ya kumfukuzisha kazi mtangazaji Aaliyah. Basi haikuwa kitoto, kwa sababu Zuchu alileta varangati kweli kweli kwamba mimi unanichukuliaje, umeniweka kuwa kama mpenzi wako, lakini kumbe una mtu wako kwa siri ambaye mimi nilikuwa simfahamu. Na baadaye mambo alikuja kukaa sawa, tukashuhudia mtangazaji Aaliyah akarudishwa katika kipindi chake kama kawaida, lakini pia tukashuhudia msanii Zuchu akaolewa na msanii Diamond Platnumz, na yeye akajihakikishia kwamba tayari bana Diamond ni mume wake wa halali na hakuwa na wasiwasi wa aina yoyote. Sasa siku ya leo kaka wa Diamond Ricardo Momo ameweza kufunguka mazito kwamba kwa sasa hivi familia nzima ya Diamond tayari imekwisha ungana na bwana harusi mtarajiwa bana ambaye ni msanii Diamond. Tunafahamu kwa sasa hivi Diamond ameweza kutua hapa nchini Tanzania kutokea katika ziara zake huko nchini Marekani. Basi wameweza kujadili wazi kuhusiana na hili swala kwamba Diamond anataka kuoa mke wa pili, na mtu ambaye anaolewa mke wa pili basi ni mtangazaji Aaliyah. Sasa kaka Diamond ameamua kufunguka wazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba kwa sasa hivi kinachoendelea ni kwamba wanapanga maandalizi ya ndoa, na Ricardo Momo ameweza kufunguka wazi kwamba sherehe ambayo itaandaliwa basi itakuwa ni sherehe ya wanawake wote wawili. Itakuwa ni sherehe ya Zuchu, lakini pia itakuwa ni sherehe ya mtangazaji Aaliyah, kwa sababu ukiangalia bana Zuchu aliolewa ndoa kimya kimya, ndoa bubu, na hiyo yote hatujajua sababu ilikuwa ni nini mpaka yeye na Diamond kuchagua ndoa ya namna hiyo, kwa sababu ukiangalia ni watu wenye fedha, ni watu ambao wangeamua kufanya sherehe kubwa, lakini waliamua kufunga ndoa ya kimya kimya, na baadaye wakatangaza wazi kwamba wao wote tayari wamekuwa halali, mmoja ni mke na mwingine ni mume. Sasa Ricardo Momo anakuambia Diamond ataweza kuoa katika hiyo sherehe, lakini itakuwa ni sherehe ya kuwakaribisha wake wote wa msanii Diamond, ya kumkaribisha Zuchu, lakini pia ni sherehe ya wakati huo huo ya kumkaribisha mtangazaji Aaliyah, kwa sababu Zuchu binafsi hajafanyiwa na yeye sherehe yoyote. Aliweza kuolewa tu ndoa ya kimya kimya, Lakini kwa mtangazaji Aaliyah itakuwa ni tofauti, atafunga ndoa na msanii Diamond, lakini katika sherehe basi itakuwa ni sherehe ya wote wawili, itakuwa ni sherehe ya Aaliyah, lakini pia itakuwa ni sherehe ya Zuchu, ambapo unaambiwa kwa Mama Dangote sasa hivi kumekuwa ni pambe, kwa sababu msanii Diamond tayari yupo hapa Tanzania na kwa sasa hivi anaweka mambo yake sawa, ili mradi tu kuweza kuvuta jiko la pili kama ambavyo aliweza kufanya kwa msanii Zuchu, japokuwa alifanya kimya kimya, lakini kwa sasa hivi ameamua kuweka kila kitu hadharani. Ameamua kumuoa Aaliyah mke wa pili, lakini sherehe kaka wa Diamond anakuambia itakuwa ni sherehe moja, watafanya iwe katika sherehe moja na wote wawili waweze kufurahia kuwa na mume wao kipenzi ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia dini inaruhusu kwa msanii Diamond kuweza kuoa mke wa pili mpaka wa tatu mpaka wa nne, dini inaruhusu. Kwa hiyo sio swala la ajabu sana, ni swala la kawaida kwa msanii Diamond kutaka kuoa, na ukiangalia ndoa ni jambo la heri sana. Lakini bado unaweza ukajiuliza hao wanawake wote ambao waliwahi kuwa na Diamond hapo nyuma, ukiangalia kina Zari, ukiangalia kina Hamisa, ukiangalia kina Tanasha, walishindwa vipi? Ukiangalia kwa sasa hivi imekuwa ni rahisi sana wanawake ambao hao wameweza kuwa na Diamond kwa kipindi hichi, basi wameweza kumshawishi sana Diamond katika swala zima la ndoa. Na huku ukiangalia huko nyuma bana, hao wanawake wengine ambao waliwahi kuwa na Diamond, basi ilikuwa ni ngumu sana kumshawishi Diamond aweze kuwaoa. Ilikuwa ni swala gumu sana, haswa haswa kwa mwanamama Zari the Boss Lady. Zari alitumia mbinu nyingi sana kuweza kumshawishi Diamond, bana nioe, tufunge ndoa, tuweze kuishi kama familia, lakini ilikuwa ni ngumu sana. Lakini kwa Zuchu pamoja na mtangazaji Aaliyah imekuwa ni rahisi. Hao mabinti wametumia kitu gani? Wamemfanya nini msanii Diamond mpaka Diamond anaamua basi kufunga nao ndoa? Tayari ameshafunga ndoa na Zuchu na kwa sasa hivi anakwenda kufunga ndoa yake na mtangazaji Aaliyah. Tunaweza kusema labda huenda Diamond alikuwa na mipango yake na kwa sasa hivi labda ameona tayari ni wakati sahihi wa yeye kufunga ndoa na kuamua kuishi na wanawake ambao anawapenda. Lakini pia huenda Diamond ameweza kufikiria kwa upande wa pili pia katika masuala ya kidini kwamba kuzini ni dhambi. Sasa natakiwa niweze kuingiza jiko ndani ili mradi tu aweze kula kwa halali kama ambavyo dini zinaandika na dini zinakataza sana mambo ya zinaa, mambo ya uzinzi. Hivyo basi huenda Diamond amefikiria swala hilo kwa umakini na kuamua kuwa na wanawake ambao ni halali yake. Na ukiangalia kwa sasa hivi mtangazaji Aaliyah anaenda kuwa halali yake mwanamke wa pili. Zuchu ataweza kweli kuwa na moyo huu wa kuishi ukewenza, au Aaliyah ataweza kweli kuwa na huu moyo wa kuishi ukewenza? Kwa Aaliyah tunaweza tusiwe na wasiwasi sana, kwa sababu ni dada ambaye ni mtulivu, ni dada ambaye anajua nini ambacho anakifanya, ni dada ambaye anampenda sana msanii Diamond. Lakini kwa Zuchu imekuwa ni tofauti. Zuchu ni mwanamke fulani hivi ambaye ukimwangalia unaweza kusema ni mpole, lakini ni mwanamke mkorofi sana ambaye ana vurugu kwa kiasi kikubwa sana, mpaka Diamond huwa alishazungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuishi na Zuchu inahitaji uvumilivu mkubwa, kuishi na Zuchu inahitaji moyo mkubwa, kwa sababu ni mwanamke ambaye ana vurugu sana. Akikukuta na kosa lolote basi utasemwa mpaka utasikia kuchanganyikiwa, kwa sababu ni mwanamke ambaye hanyamazi. Yani akikusema, akikuchamba, basi anakuchamba moja kwa moja. Na kama ambavyo tunajua Wazanzibari wana kauli sana, yani wanapenda sana kuzungumza muda wote, na ndio maana basi tunaweza kusema kwa Zuchu itakuwa ni ngumu sana kuishi ukewenza, lakini kwa Aaliyah huenda ikawa ni rahisi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.